Ambayo tayari yameshafanyika na yanayoendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mzee Crescentius Magori ambaye amesema yeye haoni sababu za CAF kuhamisha mchezo huo kupeleka New Amaan Complex Zanzibar kwa kile ambacho kwa sasa kinaonekana Benjamin Mkapa, huku akizitaja siasa za mpira wa Afrika.
Wakiamua mechi ichezwe Zanzibar, Simba hawezi kukataa, lakini sisi, mimi mwenyewe nilikuwa sija kufika hapa uwanjani, lakini nilipofika leo na nilichokiona hapa na anayetaka kuhamisha mechi, kwa kweli ni vichekesho. Kwa mechi leo tarehe 15, mechi tarehe 25, kwa hali ya uwanja ulivyo hivi, unasemaje kwamba uwanja haufai kuchezewa mechi? Hivi ulivyo tu hapa, hivi ulivyo tu mechi inachezwa. Nishaona Afrika viwanja vibovu vya ovyo kuliko hivi na mechi zinachezwa. Kwa hiyo huo ndio kufanyika ni uhuni tu. Sio mind game. CAF wanapoandika barua TFF kwamba wanapendekeza mechi iende Zanzibar, haiwezi kuwa mind game. Mind game ni kitu ambacho hakipo. Sawa, hichi ni kitu ambacho kipo. Taarifa imekuja TFF kwamba wanataka mapendekezo yao mechi iende Zanzibar. Sasa mimi sikwenda Morocco, kwa hiyo uongozi umenituma nije kuangalia hali halisi hapa. Nimeongea mpaka na katibu mkuu wa TFF. Yeye yuko Paraguay, ameniambia nije kuangalia halisi. Nilichokiona hapa, hata mechi ingekuwa kesho, mechi inachezwa. Kwa hiyo wanawanyima nafasi Simba ya kucheza uwanja wa nyumbani, kwa sababu Berkane wanacheza uwanja wao wa nyumbani, Simba naye inatakiwa icheze uwanja wake wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani wa Simba ni Mkapa. Amaan Stadium sio uwanja wa Simba wa nyumbani. Hiyo ndio vitu ambavyo haviko sawa na CAF hawezi kuwa fair. Tumeandika barua, tumeandika majibu kwa TFF kwa sababu ile barua ilikuwa ya TFF, sisi tumpata kopi. Kwa hiyo ofisi ya CEO imeshaandika barua ya kuonyesha kwamba si sawa kuhamisha mechi kutoka hapa Dar es Salaam kupeleka Zanzibar, kwa sababu tayari kwanza tunavyozungumza mpaka asubuhi ya leo watu zaidi ya 12,000 washakata tiketi. Sasa uwanja wa Zanzibar tayari watu 15,000. Watu hawa wanatokaje huku kwenda Zanzibar na watu wa Zanzibar, na uwanja wenyewe ni mdogo. Hii ni fainali, lakini kikubwa zaidi kila timu ipata advantage ya kucheza nyumbani kwake. Berkane najua rais wa Berkane ndio makamu wa kwanza wa rais wa CAF. Asitumie nafasi yake kuinfluence maamuzi CAF kwa kupata advantage. Hiyo sio fair. Football ni fair game, inatakiwa ibakie fair game.
Haya, mchezo wenyewe ni Mei 25 na kwa mujibu wa takwimu, mauzo ya tiketi yanaonekana kwenda kwa kasi kupitia venue ile ile ya mwanzo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Itakuwaje? Muda utakwenda kuamua. Kutoka jijini Dar es Salaam, Omar Mkoroine na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Taarifa ya Omar Mkoroine, na ndicho ambacho wapenzi wa soka walikuwa wakisubiria kwa hamu kupata tamko la wamiliki wa uwanja. Nazungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kupunguza sintofahamu ambayo mpaka hivi sasa bado inaonekana kujawa na utulivu kwa baadhi ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania, hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Yeah.
Tamko limetoka kwa hali ilivyo. Tamko limetoka na kwa hali ilivyo, tunayo kumlaumu
Kwa hali ilivyo. Swali zuri sana kampista. Sana sana sana.
kwa sababu tamko CAF wametoa taarifa,
Yes. Wamefikia maamuzi kwa lugha nyingine.
wamefikia maamuzi baada ya wao kufanya labda kile ambacho
Cross check zao.
wamekamilisha, wamekuja wametoa taarifa na hii taarifa imetoka nadhani ni jana kwa mujibu wa ile press release ambayo ile barua ambayo inaonekana kuwasilishwa kwa mamlaka za mpira hapa nchini sambamba na klabu yenyewe ambayo ni Simba Sports Club.
Yeah. Yes.
Taarifa imetoka tarehe 14 kwa mujibu wa ile taarifa ambayo inasambaa mitandaoni. Kwa hiyo si tunaelewana hapo master?
Yes.
Taarifa imetoka jana na leo zikawa ni speculation tu kwenye mitandao, japokuwa na mimi bado nimeendelea kushangazwa mpaka hivi sasa sijaiona mamlaka ya mpira ikizungumza chochote kupitia platform zake kwenye majambo makubwa kama haya.
Ndio. Ikizungumza chochote.
Kwangu binafsi sijalipokea vizuri. Nilikuwa natamani kusikia ama kuiona ile press release kama ambavyo TFF imekuwa ikifanya mara kwa mara kwa taarifa nyeti kama hizi, kutolea ufafanuzi na kama kuna issue yoyote ambayo haijakaa sawa wanashughulikia. Unatuliza nasema
Urasimishaji wa mambo unapatikana.
yani watu ambao ile taharuki.
Unajua.
Wakati mwingine nawaelewa kwamba kama kimya, hii ni barua imekuja official. Wameikopi klabu ya Simba kama alivyosema Magori hapo, kama CAF wameikopi pia klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa ikija TFF pia klabu ya Simba leo inafika tangia jana, na taarifa hizi zilianza kuvuma tangia jana usiku. Mimi nilipata taarifa tangia jana usiku hii.
Wewe ulikufikia?
Kwenye vyanzo hivyo.
Lakini ulikaa kimya.
Kwa kimya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu swali lililopita la mheshimiwa la nyongeza la Mheshimiwa Hanje, commitment ya serikali ni ile ile kuhakikisha mechi hii ya fainali kati ya Simba na Berkane ya tarehe 27 ya mwezi huu, ambayo ni mechi ya kihistoria sana, inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatutakuwa tayari kupokea kitu chochote chini ya hapo, na kama ambavyo nimesema, serikali imefanya kila inaloweza ikiwemo kuajiri kwa dharura mkandarasi mwenye uzoefu mkubwa katika masuala ya kutengeneza pitch ili kuhakikisha uwanja ule unatengemaa. Na jana usiku mimi binafsi nilikuwa na kikao kirefu cha kwenye simu na viongozi wa CAF akiwamo Rais Daktari Motsepe ili kuhakikisha kwamba wanatusaidia na wao wenyewe wanatuletea consultant wa kimataifa kuhakikisha tunashauriwa vilivyo namna ya kutunza pichi ile. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa Shangazi na wapenzi wengine wa mpira wa miguu wakiwemo wapenzi wa Simba, mechi ile itachezwa pale pale na hakuna mahali inaenda, na tukio hili la kihistoria litafanyika mbele ya macho yao wakiwa wanalishuhudia. Asante.
Umesikia? Hiyo sio leo. Hiyo watu wengi usifikirie imejibu leo.
Sio leo.
Hii ya wiki iliyopita ndo hilo swala, kwa sababu jamaa aliingia wasiwasi kama alikiona hiki ambacho kinakwenda kutokea. Shangazi.
Yeah.
Yes.
Kweli.
Kama alikiona hiki ambacho kwa sasa ndio kipo. Lakini kwa kupitia majibu ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ambaye ni naibu waziri mwenye dhamana ya michezo, amesema hakuna watakachopokea. Hilo la kwanza. Lakini watu wengine wanasema mambo ya bungeni, mambo ya serikali, wapi wapi na CAF.
La kwanza.
CAF wakishasema hivyo, CAF hawafanyi kazi peke yao.
Sahihi.
CAF wanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali yoyote ya nchi yoyote na pamoja na mashirikisho. Unajua tu Michael?
Yeah, sahi.
Kwa mfano uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa upo tayari kuchezewa na kufanyika ufainali, na uwanja wa Amani Zanzibar ukiwa tayari, CAF hawezi kulazimisha lazima mkacheze Zanzibar. Hawawezi. Kama CAF. CAF wanakuja wanatoa, wanataka viwanja vyenye kukidhi mahitaji ambayo pengine wanayaweka. Wanataka kiwanja cha namna hii na namna hii. Kama uwanja wa Mkapa haukidhi kwa wakati huo, hapo itakuwa well and good, wanaweza kuhama. Lakini kama utakuwa tayari, hawawezi wakang'ang'ania, lazima wakacheze Zanzibar. Nadhani CAF hawatakuwa katika sehemu hiyo.
Okay, sawa. Nakuelewa. Nakuelewa. Kwa namna ambavyo umeelezea, nadhani matumaini makubwa sana kwa mchezo kupigwa kwa Mkapa kama ambavyo Master unaamini hivyo.
Yes, mimi naamini hilo.
Sasa CAF wametoa taarifa hiyo, lakini kwa upande wa Simba wamesema kwamba watatolea ufafanuzi juu ya mchezo huo, fainali itapigwa wapi baada ya mechi ya tarehe 17 na
15. 17 kesho kutwa.
17. Sasa swali langu imekuwa nini kinawapa imani Simba kuwa mechi itapigwa Benjamin Mkapa na wameruhusu mashabiki na wanachama kuendelea kununua tiketi zao wajiandae na mchezo huu?
Nafikiri kwanza cha kwanza mimi nawasifu viongozi wa Simba Sports kwa sababu matokeo ya mchezo kuhamishwa kupelekwa Amaan Complex yangeweza pia kuwaharibia hata fainali yao ya kwanza kule Morocco kama wasinge act katika maturity sahihi ya kisoka ama ya kiutendaji, kwa sababu hili lingewafanya kufocus sana na mchezo ama naweza kusema hatua ya pili kuliko hatua ya kwanza ambayo pia nao ni muhimu sana kuweza kuicheza.
Sahihi.
Na kama wangechagua kulifanya kuwa priority kwa sasa, pengine ingewapoteza hata maboya kwenye kile ambacho wanapaswa kufanya kwa sasa kwa ubora. Focus ya kwanza kwa sasa ni Morocco, Berkane. Namna gani unaweza kupunguza casualty kule, namna gani unaweza kuondoka na matokeo ambayo ukiyaleta hapa Tanzania unaweza ukawa na nafasi ya kutoa kikombe na kuiheshimisha Tanzania, East Africa kwa ujumla na hata Afrika, Tanzania kuimbwa katika story ya fursa na Simba Sports akiwa kama kinara. Kwa hiyo unaandaaje hayo mazingira? Nimependa sana jinsi ambavyo uongozi wa Simba umefanya. Tumemsikia hata hapo Magori pia akizungumza kwamba wao namna gani wanalitazama hili swala, lakini pia tukija kusikia pia taarifa hata ya msemaji akiwa Of course ni obligation kwamba lazima uwasilishe kiwanja zaidi ya kimoja ambacho utakitumia kwenye mashindano ya msimu husika.
Oh yes.
Simba waliwasilisha kiwanja cha nyumbani.
Zote zitapigwa,
Watu wakachapika pale pale.
mwisho wa siku hapo hapo Santiago watu wamechapika. Andaa timu yako kuwa timu bora. Utaambia bwana, unataka uwanja gani? Chagua wewe. Unaambia mpinzani wako, chagua wewe, unataka wapi?
Ukiingia mchecheto kama hivi sasa hivi anasema
Unajua hii saikolojia kale ujue inaingia inaumia kwa sababu
watikisa wewe. Sahi. Makocha Sama Nabila amenitumia ujumbe hapa, anasema hizi kelele ama hii nenda rudi sijui namna gani, inawezekana litamko likawatoa mchezoni Simba iwapo hawatakuwa
yes.
Kama watakuwa makini.
smart.
Sema wamekuwa smart. Wamekuwa smart jinsi ambavyo wamelenda. Ndio maana tumegusia hapo jinsi ambavyo wamefanya communication kuanzia kwenye club kusema kwamba hawatadili.